Ujambo na karibu Joy Catering, eneo ambalo sisi leo tumekuja kupata chakula, lakini kubwa hasa kuzungumza na Kachumita. Tathmini ya mechi 15 za wekundu wa Msimbazi Simba, Young Africans, Azam na wote 16 wanaounda msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Yaliyojili ni mengi ndani ya kiwanja na hata nje ya kiwanja. Tupo hapa kuyaangazia kwa tathmini na yapi maoni yake tukiwa tumekaa hapa Joy Catering. Young Africans jana mchezo wake wa 15, matumaini yalikuwa ni kuongoza msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Haikuwa hivyo ambavyo ninyi mlikuwa mnafikiri ama mlivyo hivi sasa kwa nafasi ya pili. Vipi ambavyo umeuona mwanzo wa Young Africans, katikati kwa kuna panda shuka, lakini hivi sasa duru la kwanza limetamatika. Wekundu wa Msimbazi Simba ndio waliokamata msimamo wa ligi kuu Tanzania. Hali yako iko vipi Kachumita?
Salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye uwezo wa kunipa nguvu ya kufika hapa leo. Tunataka kumalizia mwaka. Holu ni holu, mambo yote ni mazuri, hatuna shaka juu yake, na tumefurahi sana jana kwa matokeo tuliyoyapata. Kwanza, kitu cha kwanza tumefunga nusu ya mechi za ligi kwa kushinda goli 5 ambazo tulikuwa hatujawahi kuzipata katika toka ligi inaanza. Tumefurahi sana. Kizuri zaidi tumeona wachezaji wanazidi kukliki na kumuelewa mwalimu. Mambo yote yanaenda vizuri.
Mbona kama umenyongea hivi, nafasi ya pili haujaifurahishwa nayo, hujafurahishwa na mpira wa gusa achia muende kwao, ama ni lipi hasa? Mbona kama umepoa Kachumita?
Kuna baadhi ya mechi zituletea matatizo hapo, kama mechi tenda, kama unakumbuka tulifungwa na Tabora, tukafungwa na Azam. Holu ni holu, wachezaji wakawa katika hali na sintofahamu mpaka kocha akaondolewa, akaja kocha mwingine. Kwa hiyo na kumaliza tukiwa nafasi, kumaliza mzunguko wa kwanza tukiwa nafasi ya pili ni jambo la kujivunia, ni jambo la kumshukuru Mungu. Watu wamepambana, wamefikia ile level. Lakini nataka nikukumbushe tu kwamba hakuna mtu aliwahi kupata kombe kwa kumaliza mzunguko wa kwanza akiwa anaongoza ligi. Ligi tunachukua ubingwa kwa mbio kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya 30. Au hiyo Simba anaongoza, hatuna shaka naye, na kwa sababu hiyo ni mai wetu na tunamudu, tunatarajia tuna pointi zetu 3. Kwa hiyo kila mmoja ashinde za kwake. Tukikutana tutashinda ya kwetu, basi nafikiri tutachukua ubingwa kwa pointi 2. Ila halina shaka.
Na kukumbusha, Ali Kamwe alizungumza na kusema kwamba kwenye mechi 5 mnyama hawezi akamaliza pasi na kudondosha. Mechi yake ya 4 tu mnyama alisare na Coastal Union kabla ya kukutana na Young Africans, ambapo bao ambalo walijifunga wao liliipa alama 3 Young Africans. Kwa namna ambavyo ligi imeenda hapa haraka haraka, imekushangaza kwa aina yoyote vile kwa mnyama kumaliza nafasi ya kwanza, na tayari kulikuwa kuna gepu la alama 5 ambalo Young Africans alikuwa anamwacha Simba Sports
Siwezi kushangaa kwa sababu tumeona baadhi ya matukio ndani katikati ya viwanja. Kuna matokeo ambayo yana sintofahamu. Kama ukiangalia sasa hivi Simba magoli mengi amepata kwa penati, ama kwenye magoli aliyopata amepata goli, wanasema ni dakika za jioni, usiku, dakika 92, 93. Kwa hiyo haya yanishangazi. Mimi nimefocus sana kwenye kushinda mechi zangu ili mradi nijikusanyie point ambazo zifanye mimi nipate ubingwa. Kwa hiyo siangalii nani kamaliza akiwa na nafasi gani, ninachoangalia ni nini tunaenda kufanya mpaka mwisho wa msimu.
wa msimu. Niambie namna ambavyo umeiona rotation ya Ramovic. Amekuja mechi na Namungo, amecheza mechi dhidi ya MC Alger ugenini, amecheza nyumbani, lakini natamani kujua mabadiliko ambayo anayafanya hivi sasa, mzunguko wa wachezaji ambao anawapa nafasi na wale ambao walikuwa hawaonekani, inaibadilisha Yanga kwa kiasi gani?
Mwalimu nilivyomsoma ni kwamba anahitaji kupata kikosi. Sasa ukihitaji kupata kikosi inatakiwa ukipate kwa kuzungusha wachezaji. Anafanya rotation ili aangalie nani anaweza kaingia kwenye first 11, ni nani mbadala wake. Ukiangalia ili dirisha dogo wanajoin wachezaji, kwa hiyo lazima kutafuta kikosi awe na nafasi ya kufanya rotation kwa kila mchezaji. Na kuangalia umuhimu wa mechi au imecheza tumeshapata matokeo kwa level gani. Na ndio maana unaona wachezaji wa Yanga wanajitahidi kushinda kipindi cha kwanza ili kipindi cha pili mwalimu apate nafasi ya kuchomeka wachezaji ambao labda hawawezi kuperform kwa kadri alivyofikiria, ili aweze kuona ni kikosi gani atakipata cha first 11. Ndio kinachofanyika pale katikati. Lakini holu ni holu, mwalimu ni mzuri, ametuonyesha ni wachezaji gani walikuwa wanawekwa benchi kumbe wanaweza kufanya makubwa, tukapata mbadala hivyo.
Wanakwambia mvinyo mzuri ni ule ambao unakaa muda mrefu zaidi. Natamani kujua kutoka kwa Kibwana Shomari, moja ya mchezaji ambao msimu jana tunazungumza mpaka Young Africans inatwaa ubingwa hakuonekana uwanjani. Kama kuna mechi basi haziwezi zikazidi 3 mpaka 4.
Hivi sasa ulivyomuona kwenye mechi kadhaa ambazo mwalimu amemwamini na kuanza naye, mabadiliko yapi unayoona kwa mchezaji huyo? Ni mali ambayo ilikuwa imetunzwa dukani tu na kusaulika, au ndo wakati ulikuwa bado hujafika kwa yeye kurejea katika nafasi yake?
Unajua benchi la ufundi huwa lina zaidi ya mtu mmoja, lakini kawaida ya makocha kutoka Amerika Kusini, nikiongelea labda Nigeria, nani, Argentina, Brazil, wana kawaida ya kutumia kile wanachokiamini wao. Kwa hiyo tumeona kuna wachezaji yeye alikuwa waamini, labda alikuwa achukui ushauri wa wenzake waliokuwa namba kwenye benchi la ufundi. Huyu kocha alivyokuja ameamua kuwachezesha, na huyu jamaa na falsafa ya vijana, anawachomeka kuangalia nini wanafanya, anaweza na ukweli watu wanakiriki, wanaonyesha uwezo mkubwa. Kibwana Shomari ametuonyesha mchezo mkubwa kabisa ambao wenyewe tulikuwa tumeshamsahau. Unajua sisi washabiki, mchezaji anapokuwa achezeshwi kwanza tunamsahau, na kwa sababu wengi hawahudhurii kwenye mazoezi, hauwezi kujua Kibwana Shomari yuko kwenye level gani. Siku walipompanga mara ya kwanza mimi sikuamini kama kweli anaweza kamudu pale kati, kwa sababu nimeshaingia kwenye mfumo, sijamuona muda mrefu, sijui kiwango chake, namjua Shomari amekaa muda mrefu hajacheza.
Sababu ulikuwa tayari ushaingia kwenye mfumo.
Lakini hicho kitu kikiona ni kwamba yule mtu ana uwezo mkubwa. Tumeona sasa hivi anaanza na wazawa, unaweza kukuta kwenye kikosi cha kwanza anaanza na wazawa 8, 7. Hiyo ni kwamba anatengenezea uwezo wachezaji wa zamani waliokuwepo wacheze kwenye kikundi cha kwanza, wanajiamini na tunaweza tukafanya makubwa hapo mbeleni. Naam.
Inawezekana.
Inawezekana tena pakubwa. Na nafikiri tutaanza kwenye klabu bingwa na TP Mazembe. Ndio hapo mtakikona kikosi kinafanya maajabu.
Kwenye dirisha kubwa hamkufanya mabadiliko makubwa sana zaidi, mlisema mnaboresha ili kuangalia namna ambavyo mtafanya bora zaidi kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika. Licha ya kuwa hamkuwa na mwanzo mzuri, mpaka sasa mmevuna alama moja peke yake, mna mechi ijayo dhidi ya TP Mazembe. Lakini natamani kusikia kutoka kwako, ni maeneo yapi kwenye ile dirisha dogo unatamani yaangaziwe na yafanyiwe mabadiliko?
Nafikiri tunahitaji mbadala au msaidizi wa namba 3. Namba 3 na namba 6 tunamuona Aucho akiwa kidogo anacheza kama vile anaanza kuchoka. Kwa hiyo tunahitaji mtu wa kutuimarisha kwa sababu tunaenda kucheza mashindano makubwa. Yale michezo ile ni mingi. Unacheza klabu bingwa, unacheza, tutakuja kucheza ligi, tunahitaji mchezaji mwingine wa kuongeza pale namba 6 na namba 3. Lazima tupate beki madhubuti wa kushoto. Naam.
Bana, turejee kwa watani wako wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ambavyo umewatazama wenyewe, dirisha dogo tayari waishaingiza mchezaji pale Elie Mpanzu. Mechi zao 15, nafasi ya kwanza kileleni kama tulivyokuwa tumezungumza hapo awali. Niambie vile ambavyo unatazama mwenendo wao na vile ambavyo unawaona wachezaji wao.
Wachezaji wao bwana, mimi kwenye dirisha dogo naweza kusema amelamba dume kwa sababu nilikuwa namwangalia Mpanzu katika mechi ya jana na ile anaonyesha hajafunga, lakini unaona mpira anaocheza ni wa kiwango fulani cha level ya juu. Kwa hiyo nafikiri wakimtumia vizuri watafanya vizuri hapo mbele.
Kwa ni moja ya mchezaji wazuri.
Naam. Ni mmoja wa wachezaji wazuri sana. Tusiongope, tuongee mwenye credit yake tumpe. Ni kwamba Mpanzu ni mchezaji mzuri, na ujiulize kocha anamchezesha kwa muda mfupi kwa sababu hajaklik kwenye ligi hii. Ligi unajua si ndio ameingia kwenye ligi hii, lazima acheze ili azoee mazingira, lakini anaonekana ni mchezaji ana uwezo mkubwa. Ana uwezo mkubwa, atawasaidia.
Maeneo yapi ambayo unatamani kuona Young Africans wanaongeza idadi ya wachezaji ili kuimarisha ubora na umadhubuti wa wale waliopo?
Ni kiungo wakati namba 6 na namba 3 tunahitaji tupate nguvu zaidi, kwa sababu sasa hivi kule mbele tumesheheni watu wenye vipaji, wenye uwezo mkubwa, lakini wanatakiwa kulishwa. Nani anacheza dimba la kati hapa? Lazima tupate mchezaji mwingine mbadala wa Aucho, kwa sababu Aucho amecheza michezo mingi sana alafu anachoka. Kwa akipata na injury tunakosa mtu wa kuzungusha pale kati. Kwa hiyo tunahitaji mtu mmoja namba 6 pale, aliyekuwa mzawa au alikuwa wa nje, lakini awe madhubuti. Na namba 3 na beki wa kushoto tunamhitaji pia kwa sababu ya kuwasaidia hao mabeki wengine wanapokuwa tumepata labda Bwana Kopolo hayupo, inakuwa ni shida. Inakuwa ni shida, na ndio maana matokeo mengine uliyakuta yalitukuta hapo Taifa, si kwa wapi Chamanzi, kwa sababu ya kuwakosa wale watu. Naam.
Kwa hiyo maeneo hayo tu yakiboreshwa, ndoto za kuiota robo finali bado zipo.
Yakiboreshwa hatuna shaka. Nusu finali, sio robo finali. Nusu finali na kufanya makubwa.
Kachumita, usiende kwa mbio hizo kaka.
Kwambie hizo, wewe unafikiri kizuizi nini?
Sasa umeanza kufanya mbio ndefu badala ya kubaki hapa kwenye mbio fupi fupi.
Sisi sio bio, sisi target zetu tulikwambia tunataka tucheze finali. Sio kwamba tumekata tamaa, na inawezekana ile jambo ni kwamba mahesabu yetu ya kimpira na pointi yetu moja tunaweza kushinda mechi zilizobaki 3 na tukaenda robo finali.
Na inawezekana hilo swala.
Na tukienda robo finali hatuoni mtu wa kutusumbua hapo.
Ni maswali gani ambayo mnaweza mkayauliza kwa TP Mazembe Na mkahakikisha kwamba alama tatu anazisalisha ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Iwe safari njema kwa Young Africans kwa mechi dhidi ya MC Alger atakaocheza nyumbani pamoja na ile ambayo atasafiri kufuata Al Hilal
TP Mazembe wale tunawamudu, kaa ukijua sisi tumetoka nao moja moja kule kwao, na hali ya uwanja unajua mcheza kwao utunzwa, tulifanywa fujo, tulifanya nini figisu, lakini kwa sababu tuko uwanja wetu, wachezaji 11 uwanjani na mchezaji na mshabiki wa mchezaji namba 12 tukiwa tumezunguka uwanja, tutafanya vyema na tutapata pointi tatu katika uwanja wetu.
wa Benjamin Mkapa.
Yeah.
Mambo yanaweza kuwa ni mazuri
Mambo yatakuwa mazuri na tutarajia mazuri.
kwa alama sita alizonazo
Hatuwezi kufungua mwaka kwa mambo mabaya. Jana tumeonyesha mfano, watu wanakwenda na hamasa, watu wako na hali kabisa kama wana morali. Hatuwezi kushindwa kumfunga TP Mazembe. TP Mazembe ni mdogo kwenye kundi.
wao wekundu wa Msimbazi Simba, kwa alama sita walizonazo, unatazama vipi dira yao?
Dira yao naweza nikasema ni 50-50 kwa sababu kila mmoja ana nafasi katika wale watatu, kila mmoja ana nafasi. Ninachopenda, ninachoomba kwa Simba, namtakia mema, apambane akiwa hapa nyumbani, apambane ashinde hapa akiwa nyumbani, akienda ugenini, hata akitoa sare, Simba anasonga mbele.
Bana, nje na masuala ya mpira, Kachumita, we ni tuite ni mjasiriamali ambaye unajihusisha na vitu vyako nje ya maisha ya mpira ambavyo vinafanya riziki ipatikane na familia ineemeke. Tupo hapa Joy Catering. Hawa ni watu wanaohusika na mambo ya misosi. Huduma gani ambayo mtu akitamani kuipata inayohusiana na mambo ya chakula basi awafikirie Joy Catering?
Sisi tunatoa huduma kama aina tatu za huduma ya chakula. Tunatoa huduma kama unavyoona hapa kwenye restaurant, mtu anaweza kafika na akaagiza chakula kuanzia breakfast mpaka lunch mpaka evening tea. Lakini nje ya hivyo tunajihusisha na masuala ya event, kama kuna watu wana vikao, watu wana shughuli ndogo ndogo za taasisi, tunaweza kuwahudumia kwa chakula, kwa vinywaji, kwa chai, haina shaka. Halikadhalika kwenye harusi tunaweza kuwahudumia kwa Dar es Salaam, kwa Dodoma na Mwanza, tunaweza kuwahudumia chakula kiwango chochote, watu wote wanaohitaji. Tunaanza menu zetu ni za bei reasonable, unaweza ukapata chakula kwa shilingi 10,000 mpaka shilingi 35,000 full package, wanaita full package. Unaanza ile inakuwa unaanza na chai asubuhi, unapata chakula mchana, unapata na chai ya jioni ikiwa na vitu vyote full package.
Hiyo 35,000 inakuwa buffet jioni.
Unakuwa unapata vyakula kama variety kama vyakula aina 13. Ya
Bana, sasa hilo si buffet kama aina 13 inakuwepo.
ni buffet ambaye mtu anajihudumia, atapata nyama roast, atapata ya foil, atapata kuku wa kukaanga, kuku wa mchemsho, vyakula vya watu wote, hata waliokuwa na matatizo ya kiafya kama sukari, tunakuwa na watengenezea vyakula vyao. Asiyetumia supu ya labda nyama hizi, tunatengeneza vegetable soup kwa kila aina ya chakula. Kwa hiyo yes, lazima ipatikane.
Bana, mpaka supu ya mboga mboga inapatikana. Kwa supu ya mchicha inapatikana.
Tumejipanga kabisa vizuri kabisa. Mboga mboga aina 6 wakati huu tunatengeneza kwa wakati mmoja. Inakuwa ni mix ya.
Kumbe bana mboga mboga hizi zina supu.
Zina supu kabisa, unatengenezewa supu ya mboga mboga.
Sasa mbona hizo supu za mboga mboga ni nzuri? Kipindi kile Young Africans mambo, kwa nini nikuambia bana na waofa hapa tu.
Hapana, watu tumeshawaofa sana, ndio maana unaona wamepata mabadiliko. Wanakuja sana hapa, Kibwana Shomari anakuja hapa, anakuja Aziz Ki, anakuja hapa.
Hapa Joy bana wanakuja sana Joy Catering.
Siku nitakualika uje kukutana nao. Anakuja Aziz Ki hapa, anakuja mwana wa mfalme. Jana kakosa goli, lakini nimemwambia nitamuongezea ratio ya supu.
Hello.
Jana kakosa goli.
Supu ya mchicha au anapendelea kula.
Anapenda supu ya kuku wa kienyeji.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi tutampa na vegetable.
Umeongeza kidogo package.
Tutengeneze misuli, tutengeneze misuli. Umeona tuna variety ya juisi, tuna juisi ya pension, tuna parachichi, tuna nanasi. Yaani kwamba all in all vitu vyote hivi vinapatikana.
Vinapatikana.
Yeah.
Bana, lipi sasa unalo la kuambia wana Young Africans? 15 mechi tayari zimemalizika. Kituo kinachofuata TP Englebert Tupusa Mazembe Kunguru weusi au kutoka Lubumbashi.
Napenda tu kuwataarifu kwamba tusahau yaliyotokea Lubumbashi, kwamba wale jamaa walitufanyia mambo si mema. Sisi tukate tiketi twende uwanjani tuwashangilie vijana, tupate pointi 3 tusonge mbele.
Okay.
Naam.
Basi mimi nikushukuru sana Kachumita.
Asante sana, nashukuru. Karibu tena, jisikie uko nyumbani. Hapa ni kwako bwana, sisi ni familia.
Wispoti ni familia na Joy Catering and General Supplies.
Bana, kama ulivyomsikia Kachumita hapo, tumeyazungumza yale ambayo ameyatazama kwa mechi zake 15 na vile ambavyo matarajio yake kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Kituo cha kwanza kitakuwa Benjamin William Mkapa ambapo atakutana na TP Englebert Mazembe, wenyewe wanapenda kujiita kunguru wa Lubumbashi, kunguru weusi. Itakuwa vipi? Matumaini yatakuwa hapo kuendelea kwa safari nyingine au mguu wa kutokea utasalia hapo hapo kwa wao kubaki katika hatua ya makundi na kushindwa kupita hatua ya robo finali? Lakini dua zao ni njema zaidi kwa klabu yao, kwa wale wanaovuja jasho kuhakikisha wao wanapata furaha na la kuzungumza kutoka maeneo tofauti tofauti kupitia vyombo vya habari. Kama tulivyokujuza, tulikuwa Joy Catering hapa, sisi tumepata huduma iliyokuwa bora zaidi. Kwa wewe ambaye unahitaji kupata huduma hii, basi tutakupa mawasiliano hapo, yatapita hapo chini na utaweza kuwasiliana kwa ajili ya kupata huduma. Sina la ziada tu, naweka nukta kwa siku ya leo hapo 30 tarehe, salia siku moja tu tupindue mwaka 2025. Itakuwa vipi kwako wewe unayetutazama hivi sasa? Mafanikio yako yamefikia asilimia ngapi? Kama bado si nafasi ya kukata tamaa, nyanyuka, endelea kukaza buti mtu wangu. Inawezekana mbele kidogo ndo fungu lako linapopatikana. Nyuma kamera ni Augusto Tabibu. Mpaka kufikia hapo ni tamati. Niseme tu asalamu alaikum na uwe na mapumziko mema.